Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Africa TV. Kipindi hichi ni kipindi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa ni sehemu ambapo tutakuwa tunazungumzia masala mazima kuhusiana na siyam na kuhusiana na mambo ya kitabibu. Jambo hili linaonekana limekuwa limefanywa na watu wengine, lakini sisi kwa mara hii tutakuwa tunaleta kwa sura nyingine. Hapa tutazungumza namna ambavyo sayansi inakutana moja kwa moja na imani ya Waislamu. Takriban Waislamu bilioni 1 duniani watakuwa wanafunga Ramadhani. Ramadhani ni kufanya fasting ama kuacha kula na kuacha kunywa wakati wa mchana wa Ramadhani. Jambo hili huenda likawa kinaenda kinyume na tabia ya wanadamu, kwa sababu wakati mwingine mwanadamu hawezi kustahimili njaa na kiu. Lakini kitaalamu tutazungumza swala hili kuweka bayana na kueleweka wazi, ili kila mtu afahamu nini kinatokea wakati mtu akiwa katika hali ya siyamu ama wakati wa kiu. Kwanza ifahamike kwamba mwanadamu anahitaji chakula na maji. Chakula kama chanzo cha nishati anayohitaji, na nishati ndio humsaidia kufanya kazi zake na kumfanya awe hai. Na nishati ambayo mwanadamu anahitajia kama nishati nyingine katika vyombo vya kemikali vinavyotembea katika, tunavyoviona vikitembea katika aina mbalimbali, katika barabara ama katika anga, vyote vinatumia nishati, na nishati chanzo chake ni carbon, ambayo katika vyakula tunapata kwenye carbohydrate, kwenye protini tunapata katika wanga ambao ni carbohydrate, na tunapata katika protini, na tunapata vile vile katika fati. Na hii kwa hiyo hapa tutakuwa tunazungumza haya masala kuweka na wazi. Kwa hiyo ni kama utangulizi. Inshallah tutakuwa tunazungumza mengi hapa kuhusiana na siamu na athari zake katika mwili wa mwanadamu, maradhi na vitu vingine. Shukrani ndugu mtazamaji, na ulikuwa na mimi Ali Muhammad Saidi kutoka Africa TV. Asanteni.